Yes, kama wewe ni mmoja ya watu ambao ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa mtandao, hii habari itakuwa sio ngeni. Ni habari ambayo imearound sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ikimuonyesha mtoto Charles Mathias ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kufanya hesabu za kujumlisha na kutoa pia. Yupo vizuri sana na ilianza video ambayo ilimuonyesha yeye ikisambaa mtandaoni kwamba ni mtoto ambaye alionyeshwa na mwalimu wake kutokea ukoo kwao Morogoro vijijini akiwa anahesabu, hivyo ikawa imewavutia watu wengi kwa kuweza kumfuatilia na kutaka kujua vizuri kabisa uwezo wa kijana Charles Mathias. Baada ya hapo watu walianza kuvutiwa na uwezo wake wa kijana Charles Mathias, na watu walianza kumfuatilia vizuri ili kutaka kufahamu vizuri kuhusu story ya mtoto huyu. Ndipo watu walipoanza kufuatilia na mtoto wa aina gani na anaishi wapi na maisha yake yapoje, ila ile video ilionyesha kuwa ni mtoto Charles ni mtoto ambaye anaishi maisha magumu sana na maisha ambayo ni ya duni sana ambayo yanapatikana katika vijiji vingi sana vya Kitanzania, na watu walivutiwa sana kutaka kutoa msaada, na moja ya watu ambao walivutiwa na kutoa ahadi kwamba watawasaidia ni mmoja ya wabunge wa huko Morogoro vijijini ambaye pia ni mtu ambaye amedumu sana kwenye game kwa kuweza kuwa ni manager na kuwa manager wasanii mbalimbali, mojawapo akiwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Akawa ameahidi kwamba atamchukua mtoto Charles na kumpeleka shule ambayo itamfanya apate elimu nzuri zaidi ambayo alisema kwa jina ni St. Mary. Lakini haikuishia hapo, na baadhi ya vyombo vya habari vingi sana hapa nchini Tanzania vilifunga safari mpaka kijijini kule kutaka kufahamu vizuri uwezo na kumfahamu vizuri kijana ambaye ana trend sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ambapo walikwenda mpaka huko panapoitwa Kivungo Juu, na bado watu wengi wanaonesha kuwa bado wana shauku kubwa sana ya kutaka kumfahamu vizuri kijana Charles Mathias. Na baadhi ya vyombo vya habari hivyo ni Mwananchi Digital, wao walifunga safari na kuelekea huko Kivungo Juu, ambapo inaonyesha kabisa unachukua gari unakwenda mpaka kule, bado ukifika unachukua pikipiki unakwenda mpaka kule, unafika bado utahitaji kutembea kwa mguu ili kuweza kufika kijijini kwao ambapo ni Kivungo Juu huko Morogoro vijijini. Na media nyingine ambayo iliweza kuwafuatilia vizuri ni Clouds Media, pia walikwenda pia na kuweza kuhakikisha wanatupa yaliyo huko kule na alichonacho kijana Charles. Pia Mbengo pia na media nyingi waliweza na bado wana shauku ya kutaka kufanya naye kijana interview akiwa yeye pamoja na wazazi wake pamoja na mwalimu wake. Na hii baadhi leo, mpenzi msikilizaji, napenda nikuletee baadhi ya vitu ambavyo vimefanya mpaka Charles kutrendi sana na kuweza kuhit na kuwafikia watu wengi na kuwagusa watu wengi. Moja ya vitu hivyo, kwanza, Charles ni mtoto wa tatu kwenye familia ya kwao, ambapo kuna mtoto wa kwanza kwa baba yake, wa pili ambapo yeye mwenyewe ni wa tatu, alafu kuna wanne ambao ni mapacha. Kwa familia ya Charles kuna jumla ya watoto watano. Alafu jambo la pili, Charles anaonekana ni mtoto ambaye anapitia maisha duni sana hapo anapoishi kijijini kwao, na pia ukiangalia mazingira ya shule, kwa sisi ambao tumefuatilia interview nyingi sana za media tofauti tofauti, hakika tumeona maisha ya kijana Charles yalivyo mpaka darasani kwao. Ni shule ambayo ina maisha duni sana, hivyo Charles ndo anapoishi na ndo vitu ambavyo anavifuatilia. Na pia kitu cha tatu, mtoto Charles anapenda sana hesabu na anaijua hesabu. Bana, hii kitu ndo ilichofanya watu wamevutiwa sana na kijana Charles kwa kuonekana kwamba ni kijana ambaye anajua sana hesabu na anaipenda sana, kwa sababu ni kijana mdogo sana mwenye miaka 6, lakini anajibu maswali mpaka ya laki hadi milioni Ukimuuliza na kujibu. Kitu cha nne ni kwanza kabisa, kitu cha nne, Chazi anajibu kwa kujiamini, na kitu ambacho pia watu wengi kwa kuangalia kwa upande mwingine watu wanashindwa. Ukimuuliza swali akurupuki, anatulia alafu anajibu vile ambavyo inapaswa kujibiwa. Kitu cha tano ambacho tumekiona kwa kijana Chazi, anajifunza mwenyewe na anaonekana kuwa na talent kubwa sana, ambapo ni kijana mwenye miaka 6 lakini una uwezo wa kumuuliza swali hadi la mamilioni na bado akakujibu kiufasaha zaidi. Hicho ni kitu ambacho watu wengi pia wamevutiwa naye kijana Chazi, ni kwamba ni kitu ambacho anakipenda na anakifanya kwa talent, yani ana uwezo binafsi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni ndicho kipaji alichopewa. Pointi ya sita ni kwamba mtoto Chazi anapenda kuwa mwalimu pia na anapenda kuwa daktari au daktari. Hii kitu pia ameulizwa na baadhi ya media, pia mwenyewe ameweza kujibu kwamba kwanza yeye anapenda hesabu, alafu pili anataka siku akikua aweze kuwa mwalimu ili aweze kuwafundisha watu wengine hesabu na wao waweze kuwa kama yeye. Na pia baadhi ya media pia wakamuuliza akasema kwa sababu anaipenda hesabu pia sio mbaya akawa dokta. So unajua ni mambo ya watoto, hivyo anakuwa anachanganya changanya, ila mwenyewe akikua kuna kitu ambacho ata face na atafanikiwa. Kitu cha saba ni kwanza Chazi anajijua kuwa ni maskini. Unaona, kitu cha saba kwamba Chazi anajijua kuwa ni maskini na anatamani siku moja kuikomboa familia yake. Bwana, hiki ni kitu ambacho ni cha tofauti sana. Ukiangalia familia nyingi au watoto wengi wa sasa, miaka 6, lakini mtoto anatambua kabisa kwamba sisi maisha yetu ni duni, ninabidi kama mimi kijana ambaye ni mtoto wa tatu kutoka kwenye familia yetu, nipambane, nisome kwa bidii, nifanye vitu vingi baadhi ni hiki na hiki ili kuweza kuhakikisha tu mwisho wa siku aikomboe familia yake iweze kuishi katika maisha ambayo ni sahihi na ni salama kabisa na ni maisha mazuri ambayo mwenyewe anafikiria kuja kuyaishi. Hivyo mtoto Chazi ambaye ni mtoto wa miaka 6 lakini anatambua kabisa uwezo kwa kwao ni mdogo, hivyo anapambana sana kwa kuweza kufanya vyovyote tu ili kuweza kuhakikisha tu anaiweka elimu kichwani kwake ili mwisho wa siku aweze kuwa mwalimu au daktari kama mwenyewe anavyojitakia ili aweze kuisaidia familia yake. Kitu kingine kilitoka kwa mwalimu wake ambacho ni pointi namba 8 kwamba mwalimu wake anadai kwamba Chazi ni mtoto ambaye ni mtundu sana, ila wewe kama ukimwangalia kwenye interview, ukimwangalia pale akiwa anahojiwa, anaonekana ni mtoto ambaye ni mtaratibu sana, lakini hiyo ni mambo ya utoto. Tujui maybe akikua ataacha, ila si unajua mambo ya utoto alafu ni vitu kama hivyo, lakini ni kwa sababu tu ni michezo pia inawatawala watoto wadogo, ndio maana wanakuwa watulii. Bwana, hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo sisi tumeamua kuvichambua kutoka kwa mtoto Chazi na kuweza kukusogezea hapa kwa kuweza kuhakikisha tuna share na wewe ili kuweza kuhakikisha tu unamfahamu mtoto Chazi ambaye anaitwa Chazi Mathias ambaye anapatikana huko Kivungo Juu hapo huko Morogoro ya vijijini. Bwana, mimi nakusi, una maoni gani? Una komenti gani katika hilo? Umemwonaje mtoto? Kama umeangalia baadhi ya interview, hakika umevutiwaje au umeguswa vipi? Unaweza kutoa maoni yako kwenye upande wa comment pia, kwa kuweza kuandika chochote ili kuweza kuhakikisha tu tunakuwa pamoja. Pia nakusihi kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili kuweza kuhakikisha tu tunakuwa pamoja kwa kila habari ambayo inayokuja.